Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Edita Dennis, napenda kumshukuru Mungu, nimejifungua salama, mtoto wa kike anaitwa Anastasia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja, ngoja. Rudisha maiki hapo. Eti kapata mtoto alafu hatujui kazaa na nani. Hataji mume aliyemzalisha kwamba ni fulani. Eti inakuja hiyo, kapataje huyo mtoto? Atuambie alimepataje huyo mtoto. Haya, tuambie umempataje huyo mtoto? Kwa nani? Unatupiga changa la macho hapa. Hebu tuambie huyo mtoto umempataje? Ehe, we ni nani? Naitwa fulani. Mume wangu huyu. Sasa unakimbia kwenda wapi? Sema. Utacheka sana. Haya, jitambulishe vizuri.
Mimi ni mke wa Shemasi Amos.
Mke wa Shemasi Amosi. Umeona? Sasa mungejua kwamba ana mtoto kutoka kwa nani? Haya. Basi Amosi, na wewe sema. Na wewe sema. Mbona mna haraka kuchukua maiki? Beba mtoto.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu.
Umepata mtoto.
Nimepata mtoto wa kike anaitwa Anastasia.
Amina.
Namtukuza Yesu sana. Na hayo tu.
Amina. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Raeli Calvert. Namshukuru Mungu amenitangulia, nimejifungua mtoto wa kike anaitwa Grace.
Na baba yake yuko wapi?
Baba yake hayupo, yupo kazini
Yuko wapi? Wapi?
mjini.
Mjini. Yeye haendi aje kanisani. Haya, amepata mtoto anaitwa Grace.
Pia namshukuru Mungu, mtoto wangu alikuwa mgonjwa. Namshukuru Mungu amemponya.
Alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa manjano.
Ndio yule ulikuwa unanisumbua na simu wewe. Ah, kapona.
Nakushukuru Mungu.
Amina, amepona. Walimweka mpaka kwenye oksijeni, kamwambia amini, maziwa hayatoki, yakatoka. Ananyonya anyonya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na mimi sitaacha kumshukuru Mungu kwa kunipatia mjukuu anaitwa Grace. Kiukweli kwa akili za binadamu mambo yalikuwa magumu. Mtoto akazaliwa Jumamosi saa 9 usiku. Jumapili tukaruhusiwa tukaenda nyumbani kukaa. Kufika nyumbani mtoto akaanza kuchemka. Jumatatu jioni ikabidi turudi tena hospitali. Ndio kufika wakamwambia mtoto ana manjano, wakaanza kumweka kwenye hizo oksijeni, yani mambo mengi kwenye mashine ya mionzi kutoa hiyo manjano. Akamaliza dozi sindano nyingi za kutosha, lakini bado wakasema hapana, mtoto bado ana manjano, arudishwe tena kwenye mashine ya kunyonya ile mionzi ya nani ya manjano. Basi ikabidi nimwambie binti yangu, hebu ongea na mtu wa Mungu, kwa sababu afu waga na muogopa mtu wa Mungu. Akamwambia ongea, wewe ni baba yako, sema naye. Na akampigia simu, baba akasema acha wamrudishe, Mungu atamponya. Nilijisikia ushindi, nilijisikia nguvu, nikaendelea kumtukuza Mungu. Wana wa Mungu, sio rahisi kuingia mle mtoto ndani na siku moja na siku mbili afu ukatoka salama. Wana wa Mungu, tumpende Yesu, tumpende Mungu wa madhabahu, ukombozi na urejesho. Popote unapokuwa, endelea kumwitia yeye. Ana nguvu, anaweza, anatenda. Mtu wa Mungu, ubarikiwe baba kwa kutuombea. Unatutia nguvu hata pale tunapokuwa tumechoka, unatuimarisha na tunashinda. Na baba yake amesema nimkabidhi katika madhabahu, umbariki. Amen.
Baadaye sasa tutambariki baadaye. Mje na sadaka. Sio mbariki kwa maneno hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi majina yangu naitwa Happiness Edward Sayuni. Kabla ya yote, naomba nimshukuru Mungu Kwa kunipa kibali cha kuwa mmoja wenu katika madhabahu haya ya ukombozi na urejesho. Lakini pia nimshukuru Baba kwa mafundisho yake yote aliyokuwa amenifundisha toka nikifika hapa Kahama mpaka leo. Nina shuhuda tatu au mbili za kushuhudia mbele ya madhabahu. Ya kwanza, nimekuja kumwaibisha shetani. Siku ya Ijumaa asubuhi alfajiri nilipokea taarifa mbaya sana kutoka nyumbani Dar es Salaam. Nilipigiwa simu na watu wa Samaria Wema, wakaniambia dada yako amepata ajali, alikuwa anaenda kazini. Kwa kweli kama binadamu ilinishtua, na wakasema ana hali mbaya sana, jaribu kuwasiliana na ndugu zako wengine ili mjue nini cha kufanya. Wakanielekeza. Uzuri baadaye mama pamoja na dada zangu tukafanya mawasiliano, wakafika eneo la tukio. Hali ya dada yangu ilikuwa mbaya sana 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 sana. Lakini ghafla nikapata moyo wa ujasiri, nikasema Mungu, wewe hukunipeleka ile madhabahu ya ukombozi na urejesho bure. Utanifanya kuwa kitu katika familia. Mimi ni wa mwisho kwetu, lakini Baba, naomba Mungu ninayemtumikia katika madhabahu yako afanye jambo kwa dada yangu. Wakamkimbiza Amana, hali yake ilikuwa mbaya sana, walikata tamaa, hata madaktari wakasema hatuwezi kumtibia kwa sababu yani huyu ni mtu tu wa kusubiria muda wake ufike basi. Alikuwa ameumia sana kichwani, alikuwa amevunjika na mguu huu, yani hatamaniki. Nikasema Mungu, siwezi kumpigia baba simu kwa sababu nilisha hapa. Nikasema mimi nilipofika madhabahu ya ukombozi na urejesho kwa mara ya kwanza, niliwekewa kichwa hapa na baba. Sitoenda tena kumwelezea baba shida, changamoto, nitapambana nazo zenyewe kwa sababu ametufundisha tuwe na moyo wa ujasiri kwa kila kitu. Mwana wa Mungu, tusipende hata kama unapitia changamoto yoyote, tusipende kulialia kwa baba, kwa sababu baba mara nyingi anatufundisha ni jinsi gani ya kujisimamia wenyewe. Nililia ndani na Mungu wangu, sikutaka kumshirikisha mtu. Baadhi ya watu wangu wa karibu niliwashirikisha, wakanitia moyo. Nikaja ibadani. Kwa kweli ile ibada ya Ijumaa ilikuwa ya kwangu. Baba alitufundisha tuweze kubatilisha kila maneno ambayo tumetamkiwa. Nikabatilisha yale maneno yote, nikasema dada yangu hatokufa na ataishi, atasimulia matendo makuu ya Mungu. Toka hiyo Ijumaa hakutibiwa chochote, alikuwa anampa tu madripu ya maji kutufurahisha tu kwamba yani isionekana hakupatiwa huduma yoyote. Nikaendelea kulia na Mungu. Ninamshukuru sana Mungu. Dadangu baadaye akatokea daktari akasema ngoja tujaribu kumpima. Wakampima kichwani, akaja akaonekana hajaumia kitu chochote, ni majeraha tu ya nje. Kwa hiyo ubongo pamoja na kichwa hakuna kitu chochote alichoharibika. Wakaja wakampima mguu, wakamfanyia x-ray, mguu ndo ukaja ukaonekana kwamba umevunjika, lakini sio jeraha kubwa la kusema linahatarisha. Siku hii ya leo wameahidi watamfungia ile piopio. Ninamshukuru sana Mungu. Shuhuda yangu ya pili, ninamshukuru sana sana Mungu. Ni kilio changu cha muda mrefu, nilisema Mungu na mimi nikumbuke. Nilikuwa natamani niwe na usafiri. Ninamshukuru Mungu wa ukombozi na urejesho, japo kwa kidogo, lakini kwangu ni ushuhuda. Mungu amenifanikisha, nimeweza kununua pikipiki kwa bei nzuri sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa hilo. Lakini tatu, ninamshukuru Mungu ameniwezesha, nimeweza kufungua biashara kirahisi sana. Yaani ninaposema kirahisi, watu wa Mungu tuwe waaminifu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Chochote mtu atakachokufanyia, kuwa mwaminifu, kuwa na subira kwa Mungu, tulia madhabahuni kwa Bwana. Haijalishi uko hapa madhabahu ya ukombozi na urejesho ni muda gani, usiangalie la mtu, wewe muangalie Mungu, mtumikie Mungu, mwabudu kwa uaminifu. Mungu atakujibu siku na saa ambayo wewe hautoweza kutarajia. Haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi umetengwa, umekimbiwa, mtumainie Mungu, atakusikia kilio chako. Asanteni sana.
Haya. Na usirudi mbele kuja kutuambia mambo ya ujinga hapa, sawa? Iwe mwisho. Iwe nini? Umeshakuwa mtu mzima, alafu uanze kujitegemea. Haleluya. Twende.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maria Peter, natokea Didia.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kila alichonitendea.
Amen.
Jana nilibatizwa. Kuna mwaka mmoja na nusu umepita, nilitoa ahadi ya kwamba naenda kulima mazao nitakayopata nitatoa. Namshukuru Mungu kwa kupitia hayo mazao na kwa kupitia kwa maombi ya mtumishi wa Mungu. Nimejenga, sasa hivi nipo kwangu. Namshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea. Nimekuja kuifuta hiyo nadhiri niliyoiweka.